Biblia inasema itafika wakati wanawake saba watamkimbilia mwanaume mmoja. Wanawake saba watamhitaji mwanaume mmoja. Lakini shetani pia amekuja na ajenda yake ya mwanamke mmoja kuhitaji mwanaume zaidi ya mmoja. Ehe, yani mwanamke mmoja anahitaji wanaume wawili, watatu, wanne, watano, sita. Yani huyo ni mwanamke mmoja. Huu ni mpango wa shetani. Kama huyu mama anavyofanya. Huyu mama tunaweza tukasema anatumika na shetani, inawezekana yeye anajua au ajui. Lakini kwa kitendo ambacho amekifanya ni dhahiri kabisa, shetani yupo kazini na anamtumia katika kazi zake. Msikilizeni.
My name is Kenya. This is Carl, my husband of 26 years, and this is Tiger, my husband of 10 years. Look at this. Easy peasy lemon squeezy. Every lady should have two husbands. In the 12th year of our marriage, Carl and I decided that I was going to have multiple partners because I had met and fallen for another guy. So I came back and reported that to Carl.
So we decided to talk about it. Like, what do we do? How do we go about this? And that began a 2-year journey of Kenya and I just kind of discussing things. We just had to figure things out. So we discussed it for a number of years. I finally came into the knowledge and understanding about feminine expression and realized you have to allow women to be free and express themselves. And as a man, I need to support her in doing that.